Please, kama unapenda Malindi Kenya, kama unapenda Kibadi Kipanga, subscribe Watamu Super Online TV now.
Kwa majina yangu naitwa Esther Jumwa Kaingu, ni mkazi wa Jacaranda. Tumekuja kwa hili boma la Salimu ambaye bibi yake yuaitwa Meja, hajisikii vizuri, ni mgonjwa sana. Na tumekuja na group ya Malindi Kenya tukiongozwa na chairman wetu Kibadi Kipanga. Tumeona hiyo hali ya mama ni hali ambayo inataka msaada. Kwa hivyo wenzangu, ndugu zangu, ninawaomba wale ambao wametoa michango yao, tumeona chairman wetu, tumenunua chakula, tumemletea, lakini si chakula peke yake ambacho anahitaji huyu mama. Anahitaji matibabu. Na matibabu, wenzangu, mnajua wakati huu ni wakati mgumu na kila mtu anahitaji fedha. Kwa hivyo tunawaomba wenzangu, yoyote yule ambaye ataguswa na hii hali, toa ni moyo wenzangu, sio utajiri, tukaweze kusaidia hii hali ili huyu mama akaweze kupata nafuu na akaweze kupona na akaweze kurudia shughuli zake za kila wakati.
Kwa majina naitwa Kibadi Kipanga, mimi ni chairman wa Malindi Kenya, na hapa tuko Watamu maeneo ya Canan. Baada ya kupata ujumbe kupitia Watamu Super Online TV kuhusu mama yetu Meja na bwanake Mzee Saidi kuhusu maradhi ambayo anamsumbua mama kwa muda mrefu. Kama wana Malindi Kenya, kazi yetu ni kusaidia jamii. Tuliamua kuja leo mpaka hapa siku ya Jumamosi kuandamana ili kuhakikisha kuangalia hili jambo liko namna gani na tutasaidia namna gani huyu mama arudi kwa hali yake kawaida. Tumewasili, tumepokelewa vizuri na Saidi na mama mwenyewe. Kweli hali ni ya kuhuzunisha, na watoto ni sita kama alivyozungumza Mzee Saidi mwenyewe, na hali yao kweli si nzuri. Na tumeamua kwamba Bwana Saidi jana alimpeleka mama hospitali, kuna vipimo anasubiri, na leo amepiga simu kwa daktari, imejulikana vipimo viko tayari. Kesho siku ya Jumatatu wiki hii inayokuja tutakwenda mpaka kumpima tena vipimo vya maji ambayo inahitajika ili tupate uhakika kitu gani mama kinamsumbua. Baada ya kujua uhakika huo, ndio tutaanza pilika pilika za kumsaidia huyu mama kama tulivyosaidia wengine kule nyuma kwa hii grupu yetu ya Malindi Kenya. Ninachosema ni kwamba kitu cha huyu bwana Saidi alichonacho ni kitu kikubwa sana, lakini ni mtu ambaye ana uvumilivu na mama pia ana uvumilivu pamoja na watoto wake. Lakini jamii iliyoko nje tungeomba tusaidiane hii familia tupate kusaidia irudi kama kawaida. Hali mnavyoiona ni kama hii na mambo kama mnayoona ni haya, na sisi tumekuja hapa kuhakikisha tukaona ni ukweli na ni ukweli wa kuhuzunisha. So tungeomba tusaidiane ili kusudi huyu mama arudi kama hali yake kama kawaida, aangalie familia yake kama wazazi wengine kule nje walioko. Leo ni mwanzo, lakini tutakuja na mwisho wake ambao utakuwa ni mwisho mwema, na mwisho mwema ni kwamba Mama Meja atakuwa anatembea, Mama Meja atakuwa na hali yake kama kawaida, Mama Meja ataangalia familia yake kama wazazi wengine wanavyoangalia, kupitia nguvu za Mungu na kupitia sisi members wa Malindi Kenya ambao tutatoa michango yetu kusaidia kwa hali na mali ili familia hii irudi kama kawaida. Tutaangalia hali ya huyu mama mpaka tuhakikishe imekuja sawa kupitia kwa Mungu na kwa madaktari. Baadaye ndo tutaangalia hali nyingine ya watoto kusoma na mambo mengine ambayo tutasaidia hii jamii iliyoko hapa. Dhiki kubwa sana wako nazo na ni huzuni kubwa mpaka kuona baba wa familia hii kutoa machozi yake si kitu kidogo. Ukiona mwanamume ametoa machozi, ujue basi kuna mahali imemfikia, imemshinda. Sasa sisi kama jamii, sisi kama watu, sisi kama binadamu wenye imani, tunataka tu take over ili swala tupate kuwasaidia. Tunashukuru tena Mungu, nashukuru tena nyote mlioko hapo, na naomba pia tulivalie njuga tena kwa haraka sana ili tuokoe maisha ya mama, ili tumuokoe mama arudi kwa wakati wake, Na pia huyu bwana pia awe katika hali ya nzuri ya kufanya kazi na confidence. Tulivyokuja alikuwa kwenye kibarua anatafuta riziki ya watoto wake. Alipopata habari yetu aliinuka akatoka kwenye kibarua ili aje akutusikiza. Hii ina maana kwamba ingekuwa yuko mzima bibi yake huyu bwana bado angekuwa kwenye kibarua. Ingekuwa yuko mzima huyu mama angekuwa anashughulikia watoto wake. Inabidi msichana wake wa miaka 12 anasimamia familia hii kwa upande wa kuwapikia na nini, na ni kitu cha kuhuzunisha. Sasa bahati mzuri shule hakuna. Je, shule zikifunguliwa watoto hawa wataangaliwa na nani? Je, shule zikifunguliwa mama huyu ataangaliwa na nani? Je, shule zikifunguliwa hii familia itakuwa hali gani? Naomba tena, naomba tena na wanyenyekea tena, tukae kwa umoja, tukae kwa shirikiano, tusaidie hii familia irudi kama kawaida. Nimeshukuru sana Watamu Super Online TV kwa kuangazia hali ya hii familia, na wao ndo walisababisha sisi kupata ujumbe. Ningewaomba members, ningewaomba watu wote walioko nje wa subscribe Watamu Super Online TV katika YouTube ili kusudi tupate kuangaziwa zaidi kuhusu hali halisi zinavyokwenda. Unapoingia kwenye YouTube ya Watamu Super Online TV una subscribe, kuna kadude kekundu pale kando, una subscribe. Ukisubscribe hiyo kitu ni free, hakuna kitu unakatiwa, hakuna kitu unalipa, hakuna chochote. Kwa hivyo unaingia kwenye YouTube, unaingia kwenye Watamu Super Online TV, una subscribe free of charge, alafu unaona kile kinachoendelea. Thank you very much. Kama unapenda Malindi Kenya, kama unapenda Kibadi Kipanga, subscribe Watamu Super Online TV now.
Kwa majina naitwa Saidi, huwa anaugua ni bibi yangu, naitwa Meja Kiti Kalu. Nashukuru group ya Watamu Online TV walikuja kuniangazia kama hivi hapo awali, na nashukuru napata msaada ya kutosha. Madawa, nilienda na hospitali, nikaenda kwa x-ray akapimwa. Sasa hii nimepata group ya Malindi, Kibadi Kipanga group Malindi Kenya, wamekuja hapa na msaada wao, wameletea chakula cha kutosha. Kwa hivyo naomba msaada zaidi, aliye nacho asaidie familia yangu kwa hii shida ambayo niko nayo. Nashukuru Malindi Kenya na Kibadi Kipanga na wenzake. Asante sana. Mungu awabariki.
Naam, kwa majina anaitwa Samson Mzungu, na kama tulivyokuwa hapa awali, basi tulifika hapa na tukaja tukaangalia hii family. Hii family kweli ina shida, hii family kweli inahitaji msaada. Na kusema kweli ni kwamba tunashukuru kwa sababu kilio cha hii family kilifikia watu wengi sana na kiligusa watu wengi tofauti tofauti. Kwanza tunashukuru Malindi Kenya kina Kibadi Kipanga kwa ujio wenu hapa na kusupport hii family. Kweli tunatoa shukrani zetu za dhati kama Watamu Super Online TV kwa jambo lenu ambalo mmelifanya. Pia vile vile, kabla hatujasahau ni kwamba tunaomba pia viongozi nyinyi ndio mnastahili kwa mstari wa mbele. Tunaomba mchango wenu tafadhali. Dite Samson Mzungu, Watamu Super Online TV. Sawa.
Asanteni Malindi Kenya, karibuni nyumbani.